Wewe ndo sababu ya kifo changu mama, au labda umeumbwa ili unipe machungu mama.
Toka, ondoka. Toka nimekwambia, mbona unielewi wewe? Mbona unataka kunisikia? Wewe king'ang'anizi utafikiri nini? Nimekwambia nenda. Toka, ondoka bwana.
Umekosea, hapana. Hapana.
Mwenyekiti meonga na kujinyonga jamani mwenyekiti.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli wewe? Eh? Una akili timamu wewe? Unajua kabisa mimi hapa nina familia, naishi na wadogo zangu. Mimi ndio baba, mimi ndio kila kitu kwao. Hivi leo hii mwanaume wako kama angejinyonga kule, mimi ningekuwa katika hali gani?
Kitu gani kilichokusibu mpaka ukachukua jukumu wewe la kwenda kujinyonga?
Wewe kilikupata kitu gani mpaka ukalala na mke wangu?
Mimi nitaleta jambo la heri hapa mwanangu, mimi mkeo nampenda. Wewe unajua mwanangu nikija hapa naleta shughuli ya mkeo bali kila kitu ni ninavyokudhalilisha, ni ninavyofanya na mambo anayofanya ya ajabu. Kwa hiyo nimekuja kukuchukua ili nikakupeleka ukaone mwenyewe.
Sasa sikia nikwambie kitu usichokijua. Unapotembea na mke wa mtu, watu wote kama ni mtaani, kama ni kijijini, watu wote wanajua. Isipokuwa mwisho kujua ni mumewe. Na mumewe ni mimi, ndo leo nimejua. Si unaelewa ndugu yangu? Lisemwalo lipo, watu hawezi kukusingizia. Watu hawezi kukusingizia wewe. Nimepita nyumba ngapi? Nimepita vijana wangapi mahensam kuliko wewe? Kwa nini nimekuja kwako?
Sema lakini mimi ninachokiona labda mimi naona wivu tu unakusumbua.
Mungu hapendi bwana baba.
Hapana.
Mungu hapendi.
Hapana.
Mungu hapendi mwanangu hivyo.
Hapana.
Mungu hapendi mwanangu, Mungu hapendi hivyo.
Hapana. Hapana. Huyu nani? Nani? Si mke wangu. Si mke wangu huyu. Sogea. Nimekufuata, nimekwambia najua kila kitu kistaarabu. Unajifanya wewe mbabe, unataka kunipiga wakati mke wangu upo naye. Mke wangu, tulia.
Kosa unapopiga kelele huku majirani wote wasikie kama unaongea nini. Wewe kuongea taratibu huwezi mpaka uongee kwa nguvu.